Imejulikana kwa jina ya walifikiria tutafika. Ebeneza, Ebeneza. Mungu wetu ni Ebeneza. Kuna zingine ingekuwa heri, ni nyingi sana.
Promotion, promotion, tunawaletea mashine ya kuku incubateur, mashine ya kisasa tena tunaipana kwa bei nafuu. Mashine inatumika kwa njia mbili, ya bateri na ya courant. Na ukinunua mashine tunakuzawadia hii, tunakuzawadia sahani, tunakuzawadia na kibakuli. Hii sahani ni kwa ajili ya chakula ya vifaranga na hii ni kwa ajili ya maji. Wai wai sana, mashine zinabaki kidogo, ukichelewa utakuta zimekwisha.
Jambo,
Jambo jambo,
unaweza kujitambulisha ili watu wapate kufahamu we ni nani?
Naitwa Masi Masilya.
Tumekuona leo kwa mara ya kwanza ndani ya mji wa Uvira. Nini chanzo ya uwepo wako hapa?
Tunakuja kufanya mkutano wa dharura wa hadharani.
Unayaonaje mapokezi yako?
Wamenipokea vizuri, tunakula vizuri, tunalala vizuri na tunafurahia sana.
Ulikuja mwenyewe au na band?
Niko na band kubwa sana ya watu karibu 20.
Na siku ya leo ni mkutano wa kanisa la AAGA. Unayaonaje maandalizi haya?
Mkutano uko sawa sawa, watu wamekuja wengi na watu wameokoka wengi, wamefurahia nyimbo zetu, tunawapenda sana.
Una nini au una lipi la kuambia waandaaji wa mkutano huu?
Mungu awabariki, isikuwe ya kwanza, isikuwe ya mwisho, ikuwe ya kwanza lakini isikuwe ya mwisho. Waendelee kufanya kazi kama na hii, kwa sababu mataifa wanatungojea kwa sababu ya wokovu ya manafsi. Ni jambo njema sana kwa Injili. Kwa hiyo na kuna nyimbo nimeimba imejulikana kwa jina ya walifikiria tutafika. Ebeneza, Ebeneza. Mungu wetu ni Ebeneza. Kuna zingine ingekuwa heri, ni nyingi sana.
Na ni changamoto gani ambazo umezipitia ili upate kufika kwenye mkutano huu?
Nimetoka safari, nilikuwa Nairobi, nikakuja mpaka Uganda, nimedema hapa. So changamoto ya safari tu, mchoko nini.
Na kwa mwisho unaambia kipi watu wanaotutizama wa Kibenge TV, unawaambia nini?
Mungu awabariki sana na muendelee kupasha habari, lakini zaidi mpashe habari njema, sababu hiyo ndio malengo tuko nayo sasa hii. Dunia inaenda.
Usikose kusubscribe channel yetu.